Watu feki wamenipa kurasa, marafiki wakanieka mwishoni, kama viji maneno kwenye kanga, usaliti ukamua Samsoni. Uongo unafiki umejaa kando, marafiki wengi wanapenda pesa. Mapuga tangaza kutoka hapo, na Pablo Shemu wakamtorosha. Wakina.
Latifa mwanangu, kuna vijana wameleta barua nyumbani hapa, wanataka kukuoa, wameleta posa.
Be.
Wako vijana wawili, si ni mtu wa rafiki yake, si ni mshenga. Wameleta barua, nimeipokea. Kwa nimekuita hapa nikuulize, vijana wale unawajua?
Ndio baba, nawafahamu.
Nawafahamu. Mwaona hapa mjini au bodaboda au unawafahamu vipi?
Hapana baba, wewe pokea, mimi nawafahamu.
Nawafahamu vizuri.
Ndio nawafahamu.
Safi kabisa.
Ndio nawafahamu.
Kwa barua nichukue.
Ndio baba, achukua sawa.
Kwa hiyo Latifa mwanangu, sipendi kukupoteza mwanangu.
Chukua. Usijali baba, wewe chukua.
Eh? Kweli Latifa? Unawajua vizuri?
Ndio nawafahamu.
Okay, sawa. Mimi nachukua barua. Sawa mwanangu.
Ndio.
Ah, sawa. Tuongee baadaye, wewe kaendelea na shughuli zako.
Oa wewe Escobar.
Ambie ndugu yangu.
Sana vipi mzee?
Kama kawa jamaa.
Fresh nilikuwa naingia hivi.
Eh bwana, hata mimi mwenyewe mguu ulikuwa kwako hapo.
Au sio?
Ya.
Mazingira fresh lakini.
Mazingira fresh kule nimeacha kama kawa, mambo fresh yani.
Hamna noma hapa tunaweza kuingia zetu mazingira fresh.
Eh bwana, kwanza kuna jambo moja hivi. Bwana, nimeambiwa umeoa hivi ndugu yangu kweli?
So yule mchumba umjui bwana?
Na ufahamu bwana, nimeambiwa umemchukua.
Mwanangu mimi yule mchumba bwana nimeamua nimchukue. Yaani tumuoe, yaani nimeamua tu kupeleka barua kule tumuoe fresh, yeye anatusaidia shughuli za pale maskani.
Eh. Eh. Eh bwana, safi sana. Hamna unyonge ndugu yangu, hakuna unyonge ndugu yangu. Ujana una mambo mengi.
Ungeishi maisha yale unafikiri mpaka lini? Yaani kubadilishana wewe pika mboga, leo mimi napika ugali.
Ndugu yangu. Yaani yale maisha ya kifaki yale.
Ya kindeze na wakati wenyewe tunajiamini babu. Poa, tuingie zetu mtaani.
Safi sana ndugu yangu, safi sana.
Tuingie zetu. Si ndio ulikuwa unakuja?
Nataka tukamuone kwanza shemeji.
Maana sio kwa mabadiliko hayo yaliyokuwa sasa hizi. Unakuta unaelekezwa kitu cha msingi, kitu cha muhimu. Yaani wewe unajibu tu vyovyote vile unavyojisikia kujibu. Muda mwingine mbele za watu. Unajibu tu. Shida nini kwani? Mpato wa nini?
Tino, kumbuka kwamba mimi kwetu sijaoa. Kwa habari za kuletea nimebadilika, si nini, wewe kama umeichoka na umerudisha kwetu mapema.
Hivi kosa langu mimi nini hasa kwako? Kosa langu mimi kukupenda, kosa langu mimi nini? Yaani kukuamini, kosa langu nini? Unataka mimi nifanyeje Tifa? Tuishije? Hivi yaani wewe ndo unajibu makusudi eti nipeleke kwenu kwetu kama mimi hapa sijui nini kwetu sijaua.
Alafu mimi wanaume wenye gubu unajua sipendagi. Leo kesho kila siku gubu.
Basi sawa, haina shida. Wewe haina shida. Wewe kama unaona alibadilika chochote fresh. Ila hayo sio maisha ya Tifa. Sio maisha kabisa. Ngoja nimpokelee simu Pablo kwanza. Oa Pablo. Eh, niambie. Nyumbani hapa. A fresh. Ah, poa, hamna noma. Dakika chache hapo za kuhesabu nafika. Poa poa. Poa, wewe kama unaona mabadiliko hamna fresh. Ngoja niende kwa nikaangalie kwanza ramani ya hela hapo. Utaandaa basi maana yake hapo mwenyewe si unajua hapo mimi sijaa. Eh, sio tena narudi tena hapo.
Mwanangu, kama unavyoona hii kazi. Hii kazi mwanangu ni ngumu.
Oh, hey, kazi ya kibabe mjomba.
Hii kazi ngumu hatari mwanangu. Usichukulie poa ndugu yangu.
Wewe acha tu babu mwanangu. Lazima tukomae lakini. Babu show kali.
Oya, sio poa.
Ana hapa mwanangu leo natakiwa tubishe hapa tutoboe. Kazi ngumu ambazo ndo wanafanya wanaume. Na kama unavyojua ukishakuwa na chombo kama vile lazima upambane ubishe yani mjomba.
Sahihi mwanangu. Eh, inabidi tupambane mwanangu, tuumie. Wewe si unaona mwanangu unavyoumia.
Kazi zinatuchosha sana mwanangu. Sema ifike wakati na sina Mungu atuone babu, tuachane na kazi hizi.
Acha ndugu yangu, yaani kuna muda mimi mpaka nataka nikufuru Mungu.
Ah, Sema mwanangu usipobisha babu, afu ukiona chombo kama ile pale mtoto mzuri kama vile huko ndani.
Ndugu yangu.
Au ubishi maokoto hamna.
Oya, sio mchezo ndugu yangu.
Babu wajikuta wameolea watu.
Ila sasa hivi ndugu yangu naona mwanangu ndugu yangu hata nyama nyama zinarudi. Changu kinakuja ndugu yangu.
Ha? Ushaanza kuniona nyama gani?
Hamna, mimi si ndo nakwambia hivyo.
Sasa hapa mwanangu na wewe naye takiwa uwe hivyo hivyo. Sio kila siku tunapika wenyewe tu babu.
Oya, kwa mikazi hii hapa hii ila kweli mwanangu mimi na fight mwanangu, tukitoa ili hapa hili lazima nikamenye kitu.
Babu tukitoa tanura saizi kamenye kweli. Acha masiala.
Lazima nikamenye chuma mwanangu, kama unavyojua mwanangu aliyewa wenyewe.
Babu kazi yenyewe ngumu hizi mwanangu. Bila kuna niu, bila kuna magani hapa, bila kuangalia mazingira mtu akusaidia kazi nyumbani na nini. Wow, mbona unaweza kukaa hapa ndugu yangu?
Oya, kuna muda napitiaga ugumu mwanangu, natoka nimechoka alafu natakiwa nipike ndugu yangu.
Mwanangu changamoto sana. Hapa ndo tupambane. Kazi ngumu ndo kazi ambazo tunafanya wanaume.
Sahihi mwanangu.
Mwanamke hawezi kufanya kazi ngumu mjomba. Au unasemaje?
Sahihi mwanangu. Tupambane mwanangu. Kazi zenyewe ndo hizi hizi hapa mwanangu.
Unyama sana mzee, ngoja tugeuze geuze.
Tutoe mzigo mwanangu.
Tugeuze geuze mwanangu hapa tuanze kukimbia hapa baba.
Mwanangu, tutoe mzigo mpaka mishale fulani tunaua hapa tunakuwa tumemaliza.
Unyama mzee, unyama. Hamna kelele babu. Wala zile ngapi zile?
Zile mwanangu kama buku hivi.
Buku nilijua kwa tutapata ngapi? Buku. Sasa hapa cha kufanya tubishe ndani ya siku ngapi?
Siku zetu 5, 10.
Tubishe siku 10 babu.
10.
Tubishe siku 10 maana tunatafari 10,000. Mwezi huu wote ukiisha.
Ya, sahihi.
20,000 hatukosi.
Hatukosi mwanangu. Mimi mwenyewe sinaona hata ratiba zangu nazozipiga.
Naona
Napiga hesabu mpaka kwenye tarehe ngapi hivi. Ikiwezekana tuchome.
angalau kwa tarehe 28 hivi. Mwanangu wewe. Bwana wewe hapa sasa, hapa tukitoka hapa, wewe ukishaenda maskani yako, usikose kufanyaje?
Ya. Kuja omba.
Kuja. Njoo pale tuweke ratiba sawa, tuingie wapi kwa ule blaza ule ambao ulimsema.
Mwanangu.
Au sio?
Sahihi. Haina noma mwanangu. Mimi najua tu na score pale maskani chapo afu nakutokea pale.
Bwana wewe babu.
Mwanangu.
Mimi mbona nikavaa nguo nipita zangu maskani.
Haina noma.
Wewe kama ni aje nini tunawasiliana au sio?
Poa poa.
Poa poa. Score. Safi Pablo.
Ila nishambiwa na bibi zamani, nisipende vya kuokota watu feki. Acha bwana, wala ya uzinzi umomo, ulevi, ugomvi, mikogo kama likadomomo. Watu feki, acha bwana, malaya uzinzi umomo, ulevi, ugomvi, mikogo kama likadomomo. Mkeo hata simu kipiga na kata, mahali unamfata hujampata, yupo na bebe getoni anapata, mana pesa ndo yenye sakata. Ay. Sauti ya unyonge inafumbua watu wache kufeki, mana vibaya kudadadeki, leo ukikaa kipa kesho ni beki. Watu feki, acha bwana, malaya uzinzi umomo, ulevi, ugomvi, mikogo kama likadomomo. Watu feki, acha bwana, malaya uzinzi umomo, ulevi, ugomvi, mikogo kama likadomomo. Mana pesa ndo imekuwa feki, pesa imekuwa feki, marafiki nao feki, aga nao wamekuwa feki, we badi mani feki, aga naye amekuwa feki, we Tifa dada feki, adada naye amekuwa feki, we Pablo wanama feki, Pablo naye amekuwa feki, Pablo wanama feki, feki. Feki, pesa imekuwa feki, feki. Feki, pesa imekuwa feki, feki.
Fresh bwana vipi kaka?
Kama kawa.
Ah, blaza naye kitambo wewe.
Bana, harakati za mtu mweusi mwanangu, si unajua tena.
Adimu sana blaza.
Poa, hivi dogo Pablo umemwona hivi?
Ah, Pablo hamna. Pablo leo bwana sijaonana naye kabisa. Ila alinipigia simu asubuhi. Kuna sehemu aliniambia kuna sehemu anaenda, kuna kazi anaenda kuifanya.
Dogo mzushi kishenzi rafiki yangu wewe.
Unaonyesha gani?
Kuna mishi nilimpigia simu mwanangu tokea jana, nikamwambia kesho Kuna kazi fulani hivi utafanya ukakimbize fresh fresh. Nampigia simu asubuhi hapatikani, naenda kwake hayupo.
Sema mimi hapa alinipigia simu asubuhi. Aliniambia bwana tutaonana baadaye baadaye hivi, mimi kuna sehemu kuna kazi naenda kuifanya. Sasa isije kama amepishana au kakuzunguka. Maana Pablo naye heki wewe. Mambo mengi sana na.
Basi sikia. Wewe nikamcheki hivi kati. Ile kaka ingia kati, si unajua tena?
Au sio?
Basi poa poa ndugu yangu.
Hamna noma brother, karibu bwana.
Haina poa poa.
Poa poa.
Safi, mambo vipi? Nani wewe kwani? Ah, hii namba nilipewa na dada mmoja hivi juzi kati hapa hivi, wanamuita Latifa. Sasa sikia mzee. Yaani huyo hapo hata kwa gharama gani yani? Mimi nahitaji kuongea naye, wewe sema tu hata kwa gharama gani mimi namtaka huyo binti mwanangu. Mimi namtaka huyo. Hiyo ina shida mwanangu. Wewe kama unahitaji hilo tu, wewe sema shilingi ngapi? Mimi nataka unipe connection naye huyo, nataka kuongea naye yani. Basi fanya hivyo mzee baba. Haya poa.
Feki, pesa imekuwa feki, feki.
Halo. Sasa hivi. Salama kipenzi mzima. Sisi tupo salama, sijui wewe.
Mambo kaka.
Poa dada, kwema?
Kwema, habari yako?
Mi mzima, sijui wewe.
Samani kaka, nilikuwa nauliza njia ya kwenda Kilimanjaro.
Ah, njia ya kwenda Kilimanjaro hii hapa dadangu.
Asante.
Haya.
Hodi. Wenyewe.
Karibu. Wow, dadangu huyo.
Mm.
Karibu.
Asante.
Kwema lakini.
Kwema.
Karibu sana.
Asante kaka.
Jamani muda.
Kitambo kweli.
Vipi lakini nyumbani huko? Karibu sana dadangu.
Asante, mimi nashukuru.
Hapa ndo nyumbani ambako sasa hivi tunakaa.
Ndio.
Ndugu yako kule nilihama kutokana na changamoto tu.
Pazuri.
Wazuri eh?
Oh, kumbe mgeni wangu.
Mm. Vipi lakini familia nyumbani nasemaje?
Uko wazima, namshukuru Mungu, wanaendelea vizuri.
Au sio? Tunashukuru, si tupo.
Ndio.
Huyu bwana ndo mama mtu. Ndio ifi yako sasa hivi hapa ndo ninaye.
Nimefurahi kukuona.
Mimi nimefurahi pia.
Naambia wifi yangu.
Safi, sijui nyie huko.
Mimi na kazi kidogo ndani humu.
Ndio.
Maana nilikuwa nafanya kazi, unaona mwenyewe nilivyotoka.
Sawa.
Naona niwaache hapa muendelee.
Hamna shida kaka.
Au sio? Mara mwenyewe kaja hapa, mama mwenye nyumba kashafika, basi nafikiri ana shida, si upo wewe?
Nilikuwa hamna shida.
Poa dadangu, ifanye kazi hapo kidogo.
Niambie.
Safi.
Wapi naona hai hai sana.
Naenda dukani.
Da, unajua nini?
Mm.
Huu mguu ulikuwa kitaani kwenu. Siku ya pili leo sijakuona kabisa. Sasa nawezaje kupata nafasi ya kuongea na wewe sasa hivi?
Nisubiri, naenda dukani si mara moja narudi sasa hivi.
Okay, basi chapo.
Oa, nipe dakika chache mwanangu. Chapu tu mwanangu. Haya poa. Nielekeze. Yaani hapa ni yangu mimi nikajipitize tu pale kwenu angalau nikuone yani. Kwa sababu nilikumisi kinoma afu nicheki kwenye simu sikupati hewani, mara sometimes simu inaita ipokelewi. Sometimes nahisi msho wako unakubana sana sana, unanipangaje?
Mume wangu anaondoka leo jioni. Kesho wewe njoo saa 6. Maana pale panakuwa hakuna mtu yoyote, watu wote wanakuwa wameenda kazini.
Anaondoka anaelekea wapi yani?
Anaelekea kazini mara moja. Maana kuna siku 2 za kazi anaondoka.
Serious?
Yeah.
Usalama upo?
Usalama upo wa kutosha.
Angalia mwanangu, isije tukaingia kwenye midomo ya mambo ujue. Ujue design, unajua mimi nishakwambia, ni kuhusu wewe mimi niko tayari kufanya kitu chochote yani. Unaona bana? Kutokana tuna vitu ambavyo unanipa mimi niko tayari yani kufanya lolote yani lile mimi naweza yani.
Sawa.
Unaona bana? Kwa hiyo uhakika upo, lakini nisije nikafika afu mwisho wa siku mambo yakaja kuwa manjegeka yani.
Yeah, upo.
Kwa vipi mwanangu?
Oh, vipi vipi nini babu wewe mnakaa mnaongea nini hapa muda wote?
Mimi nimekutana na binti hapa nikaa namuulizia kwa mzee mfalme.
Sasa kwa mzee mfalme mnaulizana muda wote, wewe vipi babu wewe?
Kwani muda mwingi muda gani?
Oh, angalia babu wewe.
Mbona hata dakika 2 hazijaisha hapa wakati tunaongea na
Angalia hawa wake za watu hawa, sio unaona ona tu vitu vina nani nani wewe unaona kana magani.
acha kuzingua naye.
Wewe vipi wewe kwa mzee mfalme afu wewe? Mambo yako ajabu ajabu mimi siyataki.
Ya unyonge inavumbua watu wache kufeki, mwana vibaya kudadadeki, leo ukikaa kipa kesho ni beki, watu feki.
Ndio dadangu. Vipi shangazi maendeleo yake?
Ah, mama anaendelea vizuri.
Zile dawa zimemsaidia?
Namsaidia mabadiliko taratibu taratibu, anaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Unajua ugonjwa kuingia ni rahisi, ila kutoka ni kazi.
Kuliko kutoka. Nilijua maana kule ambako tulienda safari hii. Ah, yule bwana hajawahi kutuangusha kwa chochote.
Ndio.
Yule bwana anafanya tu vizuri dawa zake haziangushi kabisa. Niliamini labda hiyo matatizo mengine, lakini kama ndo matatizo yale yale tu atakaa tu sawa. Ndugu yangu vipi?
Acha tu kakaangu. Mambo ya wanaume utayaweza? Yaani haji, simu wapigi, na mimi sina habari naye, naendelea tu na maisha yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia tangu kipindi kile ambacho shangazi tumeenda na hivi tumemrudisha hajaje.
Hajaja wala simu hajapiga.
Lakini wewe bi na wewe mtu unamjua madhaifu yake. Na yule pale ni mzazi wa kwetu sisi.
Ndio.
Wewe ni mama yako, mimi ni baba yangu. Kwa hiyo ni jukumu letu kumpambania.
Ni kweli.
Kuhusiana hilo mimi nikutie tu moyo, wewe vumilia tu. Tumpambanie, Mungu akimweka sawa, mazingira yatakuwa vizuri. Alafu una wasiwasi gani bwana? Mume wako wa ndoa si mimi.
Haya bwana kaka.
Mapuga, Pablo anakuita.
Naam. Pablo.
Naendelea kukusisitiza kuwa makini sana na huyo rafiki yako.
Pablo. Wewe usiwaze dada yangu, mimi nimekuelewa.
Hivi hivi. Siku zile pale barabarani ulikuwa unaongea na nani? Maana kwa maneno yale sikujua kama atakuwa sio mume wako.
Wewe fuata kilichokuleta. Kama umepashindwa hapa wahi mapema kwenu, usiniletee kimdomo mdomo chako.
Nisamee wifi yangu bwana.
Umeshaniuzi, acha ni wenzangu nikawashe moto.
Makubwa. Ushaona kakangu hapa? Kakangu hapa anapigwa.
Ndio dada yangu.
Ah, samahani kakaangu. Mi lengo la kukuita hapa nitaka nikuage kakaangu.
Mbona mapema sana?
Ah, nimekaa kweli kaka.
Ila kweli. Lakini ndakumisi.
Ila kaka, samahani. Kuwa makini sana na mke wako pamoja na yule rafiki yako, maana nahisi kuna vitu vinaendelea. Yaani mimi naongea unacheka.
Ah. Sema hujajua. Ila mimi nishazoea, naona kama watoto tu kwa sababu yani ndio hivi hivi ndio tunavyoishi. Sema kwa sababu wewe mgeni ndio maana unaona kama Kuna vitu vinaendelea lakini hawa ila sawa, hujaongea kitu kibaya dada. Hujaongea kitu kibaya, nitajitahidi kuwa makini na hilo. Nitazingatia, lakini pia nashukuru kwa ushauri wako.
Sawa sawa.
Kamsalimie bwana shangazi bwana ukienda.
Tawasalimia.
Salimie na mjomba, usikose kumsalimia.
Tawasalimia. Ila na nyinyi karibuni.
Ndio. Ah, sisi? Basi hapa katikati sawa, mambo tu alikuwa mengi, mwenyewe atamanigi sana.
Ndio.
Ila muda sio mwingi sana tutajiandaa tu. Ah, basi sawa dada yangu, haina shida.
Haya.
Ah, poa.
Kamkosaga yanaumiza mapenzi na kwa rafiki anamchota, ila nishambiwa na bibi zamani nisipende vya kuokota watu feki. Acha bwana, wala ya uzinzi, umongo, ulevi, ugomvi, mikoko kama likadomomo. Watu feki
Mimi bwana ngoja niende Tifa mke wangu. Lakini safari hapa hii. Ah, mimi hata sielewelewi, yani ni moyo hautaki kabisa yani.
Sawa mume wangu, wewe nenda. Usijali, mimi nipo. Katafute, umepata kazi, wenzako wanatafuta kazi.
Kwa kufariji wewe nige basi yangu. Poa bwana, na hapa uwe mama bora sasa hapa nyumbani hapa.
Sawa, atakuwa mama bora, usijali.
Sio tena na magani eh.
Haya, poa.
Poa poa, funga bango.
Poa.
Latifa, ujue mimi hapa unavyoniona, yaani sitamani niondoke niende popote, na wala sitamani nipepesuke nielekee popote. Yaani mimi nitakuganda kama kupe, na nafanya hivi kwa sababu nakupenda, na ndio maana naamua kupoteza muda wangu kwa ajili yako, mtoto mzuri. Hakika kwa kweli Mungu amekuumba, yaani wewe una kila sifa ya kike. Unafikiri nitawezaje kukuacha? Hakika nitakuhifadhi kama pesa kwenye pochi. Nakupenda sana Latifa,
Nakupenda pia.
kutokana na hizi raha tu ambazo unanipa.
Chochote unachokiona mimi kinanistahili kunifanyia, nifanyie.
Kwa mfano, taja hata kimoja tu.
Kwa mfano natamani usikae mbali nami.
Ah, hata mimi sitamani ukae mbali na mimi, na mimi pia.
wamenipa kurasa, marafiki wakanieka mwishoni, kama viji maneno kwenye kanga, usaliti ukamua Samsoni. Uongo unafiki umejaa kando, marafiki wengi wanapenda pesa. Mabuga tangaza kutoka hapo na Pablo Shemu wakamtorosha, wakina Verosa mkewe Mabuga kamkosa. Yanaumiza mapenzi na kwa rafiki anamchota, ila nishambiwa na bibi zamani nisipende vya kuokota watu feki. Acha bwana, wala ya uzinzi, umongo, ulevi, ugomvi, mikoko kama likadomomo. Watu feki. Acha bwana, malaya uzinzi, umomo, ulevi, ugomvi, mikoko kama likadomomo. Mkewa tasimu kipiga na kata, Mahali unamfata hujampata, yupo na bebe getoni anapata, mana pesa ndo yenye sakata. Ay. Sauti ya unyonge inafumbua watu wache kufeki, mana vibaya kudadadeki,